Nimeona kuna jamaa mmoja amecomment anasema kwamba Harmonize, namna ulivyoweka hicho kidole kwenye meno umeweka kishamba shamba. Angalia kwa Vo namna alivyoweka kidole chake.
Sasa umeshasema kwa Vo. Hapo ni Harmonize. Sawa? Yaani ukimzungumzia sijui huyo Kevo au kwa Vo, si ndio bana? Ni yeye kama yeye. Si ndio bana? Harmonize atabaki kwa Harmonize, Kevo atabaki kwa Kevo, si ndio bana? Tiger atabaki kwa Tiger, Chris Brown kwa Chris Brown. Diamond atabaki Diamond, Alikiba. Kwani Alikiba na tattoo? Toka maisha yake. Alikiba na tattoo, hajawahi kutoboa pua, hajawahi kutoboa sikio. Wewe Alikiba umeshamwona amevaa cheni? Toka umjue. Yeah.
Chenche.
Alikiba umeshamwona amevaa cheni shingoni? Toka wewe umjue Alikiba. Ana tattoo kwenye mwili wake na anaonesha mbavu yake anapofanya mazoezi. Ushaona tattoo kwenye mwili wake? Ushaona pirate? Ushaona ametoboa pua? Na ni msanii mkubwa na mwenye mafanikio makubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kila mmoja ana lengo yake ya kuishi. Kapendeza kwanza. Au sio bana? Yaani kuonekana Mnyamwezi yani. Kuonekana kama Tupac. Unajua zile?
Ni mashabiki wanamuita Asakwe.
Hapana. Asakwe ndo nini?
Ndio wanavyomuita
Sasa mimi siwezi kuizungumzia Asakwe kwa sababu sijui Asakwe ni kitu gani. Labda waje kwenye DM bana, Asakwe ni engo fulani, basi mwisho wa siku nitaipigia hiyo interview.
kwamba Harmonize amevuka kutoka kwenye Asake kwenda kwenye Asakwe.
Katoka kwenye moja mpaka mbili. Amna, mbona mara mwisho Asake hapa alikuwa Asake wa Nigeria mwenyewe alikuwa anasuka nini fresh, lakini kulikuwa na Asake wa Tandale hapa, au sio bana? Naye akawa anasuka nini fresh. Asake wa Tandale akawa anasuka kama Asake wapi? Wa Nigeria. Lakini fresh kwa sababu kila mmoja ana freestyle yake na kila mmoja ana elimu wake. Au sio bana? Harmonize nako na basi fresh, brother also ulisuka, basi poa mimi nagonga pala kama Asake.
Kuna wengine wanaona vitu vya kishamba hivi.
Wewe ukisema vitu vya kishamba ni wewe sasa. Mwenzako haoni ushamba, ndo ameona nikifanya hivi kwangu inakuwa good. Sasa wewe unaanzaje kumtafsiri mtu bana eti yule mshamba kanunua gari sijui namba D. Wewe ndo mshamba una gari.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, kama mnavyoona mbele yako ni meneja Dingano Mwamba Mechili, yuko attention kweli kweli kwa ajili ya kuzungumza na PTV Tanzania kuhusu mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Bombo Kra, au sio bwana? Mwamba ameamua kuja na muonekano wa tofauti kidogo, japo muonekano huo umeshtua baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba Mwamba hajapendeza wala au sio bwana? Kuna wengine ambao wanasema kwamba Harmonize bwana amekosea bwana. Sasa nikaona nizungumze na meneja Dingano ambaye yeye ni semaji la Konde Gang. Oi, kama kawaida naona Unyamwezi
Niambie. Kama kawa namshukuru Mungu. Mdogo mdogo, si unajua?
sawa sawa bwana, hongereni bwana.
Yes, niambie.
Tunaona Konde Boy amekuja na muonekano tofauti, japo muonekano umekuwa na maswali mengi sana. Imekuwaje hii? Karibu.
Kapendeza kwanza. Au sio bana? Yaani kuonekana Mnyamwezi yani. Kuonekana kama Tupac, unajua zile?
Ni mashabiki wanamuita Asakwe,
Hapana. Asakwe ndo nini?
ndio wanavyomuita
Sasa mimi siwezi kuizungumzia Asakwe kwa sababu sijui Asakwe ni kitu gani. Labda waje kwenye DM bana, Asakwe ni engo fulani, basi mwisho wa siku nitaipigia hiyo interview.
kwamba Harmonize amevuka kutoka kwenye Asake kwenda kwenye Asakwe.
Katoka kwenye moja mpaka mbili. Amna, mbona mara mwisho Asake hapa alikuwa Asake wa Nigeria mwenyewe alikuwa anasuka nini fresh, lakini kulikuwa na Asake wa Tandale hapa, au sio bana? Naye akawa anasuka nini fresh. Asake wa Tandale akawa anasuka kama Asake wapi? Wa Nigeria. Lakini fresh kwa sababu kila mmoja ana freestyle yake na kila mmoja ana elimu wake. Au sio bana? Harmonize nako na basi fresh, brother also ulisuka, basi poa mimi nagonga pala kama Asake. Kila mmoja na style yake ya mavazi, ana style yake kama mwingine anatoboa pirate, au sio bana? Mwingine anatoboa pua, mwingine matatuu, au sio bana? Mwingine anapiga para, mwingine ananyoa kiduku kama hivi, mwingine anaweka bleach nyeupe, mwingine nyekundu. Yaani wewe tu style yako unavyoitaka wewe.
Wewe umetoboa nini?
Mimi sijatoboa chochote na mimi mwili wangu siwezi kufanya kitu chochote. Sababu mimi sio msanii.
Bali kufanya vile mpaka wewe msanii.
Yes, kioo cha jamii. Yes, yani ukiwa kioo cha jamii una haki ya kufanya vile kwa sababu tunataka watu wapite kama wewe.
Lakini wewe ni mtu wa mitandao.
Yes, mimi ni mtu wa mitandao lakini mimi siwezi kutoboa pua wala sikio wala kuweka tattoo kwenye maisha yangu. Siwezi kufanya hivyo vitu. Mimi kama mimi. Yes. Kwa hiyo mtu mwingine akifanya ni furaha yake kwa sababu kila mmoja ana furaha yake ya kufanya hivyo vitu. Ila mimi siwezi kutoboa sikio hata niwe na hela kiasi gani. Sawa bana. Siwezi kutoboa pua hata niwe na pesa kiasi gani. Siwezi mwili wangu kuchora tattoo. Mimi binafsi, mimi kama mimi. Yes.
Huwezi kuchora tattoo.
Hapana.
Hata shemeji yetu huwezi kumweka tattoo.
Mamangu mwenyewe sijamchorea tattoo kwenye mwili wangu. Kwa nini nimweke shemeji? Yaani nimweke mwanamke, si ndio bana, kwenye mwili wangu. Sasa bwana nimweke mamangu, ni mwenzi mamangu ambaye amefariki. Nikamweka mamangu hapa nikaandika RP mama. Au sio bana? Ila mwenyewe sijamweka kwa sababu mimi sijazaliwa kwenye mazingira hayo. Sawa. Kwa hiyo siwezi, yani uune ninaofanya wa kiduku utosha. Sasa kwa nini tena ninyonywe sijui niweke mapira eti sijui mapua sijui nini sijui matatu nini? Ah, no no no. No. Mungu kaniletea pesa nitaanza tu kuvaa vizuri basi nakula vizuri.
Kwa hiyo Harmonize alivyomchora Kajala pale shingoni alikosea.
Nimekuambia hivi, kila mmoja ana engo zake kwenye maisha. Sawa? Na kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo kama yeye atamweka Kajala, atamweka nani, atamweka nani, huo ni mfumo wake yeye. Si ndio bana? Kwa hiyo mimi na mfumo wangu vile vile na watu wengine wana mfumo wao. Sawa bana? Kwa nini umeona Sami Chopola na tattoo? Sami Chopola na tattoo au ametoboa pua au ametoboa sikio? Ni mfumo wake. Ushansoma sijui? Chopa katoboa pua, kaweka tattoo. Ni kila mmoja na mfumo wake. Kwa hiyo Harmonize ameona kabisa mimi kwa sababu ni kioo cha jamii, ni msanii, basi natakiwa niishi hivi. I don't care. Na ameishi kwenye hiyo njia, ni Mwenyezi Mungu kampa kila anachokihitaji.
Okay. Nimeona kuna jamaa mmoja amecomment anasema kwamba Harmonize, namna ulivyoweka hicho kidole kwenye meno umeweka kishamba shamba. Angalia kwa Vo namna alivyoweka kidole chake.
Sasa umeshasema kwa vo. Hapo ni Harmonize. Sawa? Yaani ukimzungumzia sijui huyo Kevo au kwa vo, si ndio bana? Ni yeye kama yeye. Si ndio bana? Harmonize atabaki kwa Harmonize, Kevo atabaki kwa Kevo, si ndio bana? Tiger atabaki kwa Tiger, Chris Brown kwa Chris Brown. Diamond atabaki Diamond, Alikiba. Kwa nini Alikiba na tattoo? Toka maisha yake. Alikiba na tattoo, hajawahi kutoboa pua, hajawahi kutoboa sikio. Wewe Alikiba umeshamwona amevaa cheni? Toka umjue. Yeah.
Chenche.
Alikiba umeshamwona amevaa cheni shingoni? Toka wewe umjue Alikiba. Ana tattoo kwenye mwili wake na anaonesha mbavu yake anapofanya mazoezi. Ushaona tattoo kwenye mwili wake? Ushaona pirate? Ushaona ametoboa pua? Na ni msanii mkubwa na mwenye mafanikio makubwa kwenye nchi. Kwa hiyo kila mmoja ana lengo yake ya kuishi.
Kuna wengine unaona vitu vya kishamba hivi.
Wewe ukisema vitu vya kishamba ni wewe sasa. Mwenzako haoni ushamba, ndo ameona nikifanya hivi kwangu inakuwa good. Sasa wewe unaanzaje kumtafsiri mtu bana eti yule mshamba kanunua gari sijui namba D. Wewe ndo mshamba una gari. Umeelewa sijui. Yaani kuna maneno ukiongea PTV wewe ndo unaonekana huna akili. Yaani kwa mfano hivi mtu amepita hapa na gari hapa. Yaani kapita kasi yani. Sawa bana? Afu umemkwepa hivi. Ah, wewe fala nini wewe? Unaanza kumtukana sasa fala kivipi? Mwenzako anawaijibu. Fala wewe. Una gari. Na wewe kanunua gari, basi wewe pita spidi uende kazini kwa sababu hamna mtu anayepita spidi tu hivi hivi bila kuwahi kitu chochote. Ushasema sijui. Kwa hiyo hapo kila mmoja ana engo yake. Huyo shabiki kusema sijui ameweka kidole hivi, ameweka kidole hivi, si ndio bana? Na yeye haweke. Ushasoma. Kwa hiyo ukiwataja wasanii wengine, sio bana? Angalia engo ya mtu. Kila mmoja hapa ana jina lake na ana maisha yake na mfumo wake wa kufanya kwamba kuna mwingine anapenda magari. Sawa bana? Kama Davido, sawa bana? Davido anapenda magari, anapenda ma private jet. Automatic anapenda kujenga majumba makali, magari, au sio bana? Davido sio mtu wa watotos. Sawa, na ustaa wake wote wale. Davido yeye kuna mama mtu chiona, biashara imeisha. Ila magari ndo mademu zake, majumba ndo mademu zake, ma private jet amenunua hapa sasa hivi ya kusafirisha ndo mademu zake. Sawa, Burna Boy anapenda magari. Wizkid anapenda magari, anapenda totos. Au sio bana? Rema anapenda totos. Kwa hiyo kila mmoja na mfumo wake wa maisha. Sawa bana? Kwa hiyo kila mmoja ana engo yake. Ukisema mchambue huyu, mchambue huyu, mchambue huyu, mchambue huyu, na wewe mwenyewe kwanza ujichambue, kwa sababu usimchambue mtu kwamba yule amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. Wewe una ungekuwa nacho usingeweza kumlaumu mwenye gari. Wenye gari wakipishana barabarani unaona watu nani? Hata wakigongana watu nani? Bana vipi fresh, bana samani. Poa poa, maisha kweli. Kama unakachana posho baridi, kama gereji fresh. Maisha yanaendelea. Wewe nunua gari leo hii, afu umekopa. Ingiza mwenyewe tu mtaluni, unaanza kumwomba Mungu. Mungu wa nini? Sasa hapo Mungu amkujaje? Wewe umeambiwa hapa 120 usipite, wewe umepita na 120. Utaacha kufa. Ushamba bana, huko mbele kuna shimo, kuna hatari. Wewe umedondoka hivyo na 120 zako. Ukipepea unaanza kumwambia Mungu. Kwa hiyo hapa kila mtu ana engo zake. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize, shout out au sio bana, alichokifanya na nimeona. Tena yani kawa Mnyamwezi kwa kifupi. Alafu Harmonize kila anachokifanya kikatai. Akiweka bleach Unyamwezi, akisuka Unyamwezi, au sio bana? Akiweka nini Mnyamwezi, akiweka pala kama hivyo Unyamwezi. Sawa bana. Alafu sasa tumeona ile pala ndo tumejua kabisa hapa kuna uking wa ufalme. Unaona ile crown aliyopewa mbele ameweka hapa nyuma. Nyinyi mngeona saa ngapi bila kunyoa pala? Bwana Shalo milionea hapa marehemu alikuwa aliondoka na kishalo shalo Kinyamwezi nini fresh na watu wengi walikuwa naiga. Alivyoondoka yeye kuna mtu mwingine kama Shalo milionea, Mungu amlaze mahali pema pema amina. Hamna. Wanaiga iga wote Hawezi kutoboa kama Shalo Milionea. Lakini Shalo alikuwa anawezea kutoka Mwenyezi Mungu alishampa kile kipawa kwamba wewe utakuwa ni mtu aina hii. Wewe unafikiri Shalo Milionea angekuwepo mpaka sasa hivi ingekuwaje? Kwa kile kwa kweli. Kwa bongo la tajiri huyo mtoto. Unaona, kwa sababu tayari alishateka soko. Na ubalozi alishaanza kupata. Sawa, kwa hiyo kila mmoja na style yake kwenye maisha.
Labda Diamond baada ya kuona hii picha ya aliyekuwa kijana wake, Diamond huenda amenoti nini?
Ameona tu ndugu yangu anaendelea kukua na unyamwezi kama mwanzo. Wala hawezi kumind kwa hili. Anaona kabisa yes, kijana wangu anaendelea unyamwezi. Au sio? Unajua vitu kama hivi Mondi atakuwa afurahie. Unaona kama hivyo anavyomara Ivanya na mshikaji nini wako mbele pale nini, au sio bana? Atakuwa apige makofi, ajue yes, jasho langu hili. Unaona vijana wanafanya vizuri. Hata kesho na kesho kutwa akianguka, hii ni alama yake tosha. Au unaogopa? Yaani Mondi hapa kwa mfano papa kadondoka. Alama ya yani alama kubwa ambazo ameziweka ni Harmonize na Zuchu. No, Harmonize na Rayvanny. Achana hao wengine. Yaani wasanii ambao wako hot sasa hivi au wako hot ambao wanautikisa nchi. Na hadi huko Asia na dunia huko ni hao watoto wawili. Kwa hiyo Mondi atakuwa ajivunie kuwa na hawa. Yeye atakuwa akikaa sema yes, mimi kwa Diamond Platnumz.
Simba la Masimba.
Nimezalisha vijana wanafanya unyamwezi kuliko hata mimi. Safi kabisa. Ila akinuna atajua yeye.
Wewe.
Yes, yani muogope sana aliyofanikiwa mtaani.
Elimu ya mtaa.
Elimu ya mtaa. Na watu wengi wanafanikiwa kwa sababu ya elimu ya mtaa.
Hivi Dinobo alikuwa na akili gani yule? Ngoma zake Dinobo alikuwa anaachia za maana kweli kweli.
Alisugua maisha ya mtaa.
Hivi yuko wapi Dinobo?
Yupo. Yule si msomi. Yes, yuko nahisi yuko Marekani kama sikosei. Dinobo yupo. Mnyamwezi yule. Afu ana njaa yule. Kuanzia yeye mpaka kwao. Na kwa alielewa kwamba shule wapi, shuleni kule sawa tunafundishwa. Lakini mtaani huko ndio aliko magazi juto huko. Na alifanikiwa mtaani, sio bana, muogope sana, yani muogope sana. Tofauti na alifanikiwa ambaye amesoma. Alifanikiwa mtaani brother anakuwa na akili nyingi sana, afu alikuwa anasema maisha kuliko mtu yote. Kwa elimu ya mtaa ndugu yangu ni kubwa sana, ndio hii ambayo tuna squad nayo sasa hivi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.